Tanzania tupo sana kimaadili yeah. Na umisi unachukuliwa kinamna fulani hivi. Je, kwako vipi? Wazazi wanakusapoti au ni kwa sababu vile unaishi tu na ndoto zako unasema mimi ngoja kwanza niende kibishi. Familia vipi nakusapoti? Maana familia nyingi za Kitanzania hata ukiwa msanii tu wa bongo movie wa hawasapoti mara nyingi. Sijui kwako inakuwaje hiyo kitu.
Kwa upande wa Jackie kama Jackie, familia yangu naweza nikasema imekuja kunisupport kutoa baraka zake kwangu mwaka huu baada ya kuwa nimeshiriki Miss SED Tanzania 2024.
Yes.
Na zamani kabla miaka miwili nyuma, kipindi nimeingia kwenye hii tasnia, sikuwahi kusapotiwa na mtu yoyote, na nilikuwa ni ile mamangu alikuwa anakuwa disappointed na kitu ninachokifanya, hakuwahi kuwa proud na mimi.
Oh yeah.
Baada ya kuwa nimeshiriki Miss SED, nakumbuka siku ya final ndo nimempigia simu kumwambia mama naenda hivi, imekuwa hivi, niko sehemu fulani, niko ilikuwa Babati. Nikamwambia niko Babati nafanya hiki. She was just like okay, lakini okay fulani hivi.
Okay, fulani hivi ya.
Yes.
Lakini nafikiri alishtuka kimsingi.
And yes, kwa sababu alikuwa anajua mimi niko Dar.
Kozi alikuwa hajajua. Na alikuwa anajua unafanya kitu gani.
So alikuwa anajua tu niko Dar, niko na maisha yangu mengine kabisa.
Okay.
Yes. So siku namwambia ilikuwa ni siku ya final, afu mchana ndo nimemwambia niko sehemu fulani nafanya kitu fulani, niombee tu, yani niombee tu hata kwa leo tu basi.
Yes.
Nakumbuka jioni yake baada ya kuwa mashindano yameisha, nikampigia simu nikamwambia mama, yani I can call myself winner kwa sababu nimefikia level fulani, yani nimewin kwa kweli. She was like wow, yani akaa ile, yani kawa
Ikawa kama hajaamini yani, ya furahi.
yani kanifurahia tena. Kwa hiyo since that day tukaga tunakuwa hivyo, nikimwambia kitu sasa hivi anajaribu kuwa ananielewa.
Okay. Umesema umewahi kuwa mshindi. Ni mkoa, ulishinda mkoa gani? Na ilikuwa ni misi gani? Misi mkoa, misi wilaya, misi internet na amini kitaifa. Ilikuwa ni misi gani ambao uliwahi kuwa mshindi?
Almost mashindano kama karibia yote niloshiriki, mara nyingi nilikuwa nakuwa mshindi, lakini ushindi unatofautiana.
Oh, hongera. Ya ushindi wa unamaanisha wa kwanza mpaka wa pili, wa tatu, wa nne hadi wa tano.
Yes, sasa sija ilikuwa ni Miss SED Tanzania ambayo ilikuwa hii mwezi wa 3. Yes, shindano lilikuwa Babati.
Okay.
Nyingine ilikuwa Miss Jangwa Tanzania mwaka jana. Yeah.
Hapo hapo.
Nyingine
Unachanganya ubongo kidogo unaposema Miss Thedi. Miss Thedi inamaanisha nini? Ili wabongo wengi tukuelewe.
okay, Miss SED Tanzania ilikuwa ni shindano lililoandaliwa na kampuni ya Mat Super Brand ambayo jina la SED limetokana na jina la kinywaji kinachopatikana Mat Super Brand kiitwacho SED Pineapple.
Okay. Yes.
Kwa hiyo mkurugenzi David Mrokos akatumia jina la kinywaji kile jina la kinywaji cha SED kwa jina la shindano.
Okay. Okay. Na ilifanyika Babati bila shaka.
Yes. Yes, Babati Manyara.
Hali ya ushindi uliipokeaje kimsingi?
Actually, nilipokea vizuri kwa sababu kushindanisha warembo almost 15 na mkatokea mshindi miongoni mwao ni kitu kimoja kizuri sana na kikubwa sana na ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah. Okay, amazing.
Kwa hiyo nilifurahia ushindi wangu. Yes.
Bila kusahau tunapewa nguvu na PM Vunja Bei Furniture. Tuko hapa darajani mkabala na daraja la kuvuka. Ukiwa unavuka unaenda mjini, basi mita chache kushoto kwako utaiona PM Vunja Bei Furniture. Swali jingine kwa Miss Jackie, umetisha kinyama, hongera kwa ushindi. Ni mara ngapi umeshinda?
Thank you so much.
Mara hiyo mara moja tu Babati au ni mara kadhaa? Na umeshiriki umisi tangu mwaka gani?
Kama seriously nimeanza mwaka juzi ambao nilianza na Miss Valentine.
Mwaka juzi. Okay.
Yes. Niliyoshinda mpaka sasa hivi ni mashindano kama 4.
Huwa kuna issue fulani ya kipengele cha maswali na majibu. Kwako ni swali gani ambalo limeshawahi kuwa gumu kwako na jepesi ambalo labda hukutegemea katika kipindi ambacho upo pale jukwaani watu wanakuuliza, yani swali gani lilishawahi kukushinda kujibu au likakupaga ugumu fulani?
Naweza kusema ukiwa mbele za watu na ukaulizwa swali la wanaita la papo hapo, lazima yani utachanganyikiwa.
Yeah, papo kwa papo.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kushindwa swali na sijawahi kupitia wakati mgumu kwenye wakati wa kujibu swali. Waga na mtanguliza Mungu mbele na najikuta nachokijibu kinakuwa ni
Ni kipo sahihi au sio?
kulingana na mipango ya Mungu.
Sa natumaini we una management.
Ndio.
Okay. Kuhusu mavazi vipi, unachaguliwa au ni idea yako mwenyewe au una fundi wako special ambaye kila event anakuwa anakupa mavazi?
Binafsi, kwa mfano shindano likitokea, kwa mfano kama hili ambalo litatokea tarehe 31 mwezi wa 8 ambayo ni Miss Grand na nitakuwa mmoja wa washiriki.
Yes. Ada.
Kulingana na kutoka management yangu tunakaa chini tunaangalia bajeti nilionayo na aina ya nguo ninayoitaka, material yake, kila kitu tunapiga hesabu.
Sawa.
Koo mara nyingi sijawahi kwenda kwenye shindano afu tukawa tunagharimikiwa mavazi, hakuna. Kwa hilo swali lako ni kwamba mrembo unakuwa mostly unajigharimikia mavazi.
Mm.
Mavazi yanayokuwa yanakuwa provided ni machache sana, mara chache sana, either wanaweza waka provide swimsuit au creativity hiyo nini, vazi la ubunifu I mean, yes. Na ni mashindano machache wanaokuwa waki provide hivyo.
Huo ubunifu wa vazi linatoka kwenye management au ni wewe muhusika unalibuni hilo vazi?
Inategemeana na shindano. Kuna shindano kama Miss Tanga, vazi la ubunifu kuna designer alikuja na yani akawa amefanya, amekuwa kama sponsor, ametusponsor yale mavazi ya kwake kwa sababu ni designer alikuwa anataka tu ya tangaze.
Okay.
Na mashindano mengi inakuwa tunatakiwa kuwa na mavazi matatu: swimsuit, evening gown and vazi la ubunifu. Kwa hiyo kwa upande wangu ikija kwenye swala la vazi la ubunifu, tunakaaga na designer chini na management, tunaangalia nivae nini, aidha ngozi nini, yani chochote ambacho ni kitu cha asili kinaendana na theme.
Okay. Mnabuni kitu kizuri ya. Okay. Wewe kipindi cha mashindano ni kipindi gani kwako ambacho huwa ni cha furaha sana au kizuri mno? Mwanzo unaposikia tangazo la mashindano ya umisi au pale unapoenda sasa unashapata vazi lako then unaenda kushiriki, au pale unaposhiriki ndo kipindi ambacho huwa ni kizuri. Katika hivyo vipindi vitatu au vinne au zaidi, ni kipindi gani ambacho kwako huwa ni kizuri sana unakifurahia?
Vipindi vyote ni vizuri. Cha kwanza ninaposikia tangazo kuna misi labda misi nini inakuja, ni waga ni wakati mzuri kwangu kwa
Yes. Yeah.